Mama sawa, kukaa na mama, mapenzi ya mama si yangu peke yangu. Even though pia mi peke yangu pia siwezi mfanya miss mama yake kwa sababu namwangalia vizuri na kila kitu, lakini pia mapenzi ya mama ni mzuri, kitu ya maana sana. Sasa akikuja tukiongea, tunaweza ongea kama hata vile nilikuwa nimekuambia, bado ni mama mtoto wangu na bado nampenda kama bibi yangu.
Sana.
So kama atakubali kuchange, so ndio tukiongea, unajua kila kitu ni kusikizana tu na kuamua tu kama nitachange.
Yes guys, ni Raphael hapa tuko na Thee Raf Show. Leo nilipigia Chalo nikaamua nikuje kwake kidogo nione mtoto wake for the first time, pia nyinyi pia muweze kuona pia for the first time, juu watu wengi wamekuwa wakitaka kuona sana mtoto wake, na leo hii nimeamua niwaonyeshe. Guys, kabla niendelee, mazee nimekuwa niko msick, nimekuwa na mahoma kiasi, ndio maanake nilipost kwanza hii story ya kina Chalo na Hawa, but today nimefeel poa kiasi, nikaamua tu leo acha nikuje nitembelee Chalo kwanza kabla niende kwa Hawa. But nilimpigia simu asubuhi akachukua mtoto ya daycare, so ako na yeye hapa, na as you can see huyu ndio mtoto mwenye Hawa aliacha. So tunataka kupea Chalo time tubonge naye kiasi, tusikie story yake kabla tulete Hawa aone mtoto. Mambo fresh eh?
Poa sana. Niko fresh.
Naona kuna mwanako hapa.
Vile ulinipigia na nimeenda daycare kumchukua. Yeah.
So vipi mtoto anaendelea aje since ile siku?
Na ako poa vile unaona. Nashukuru ako ku regain his health na nashukuru. Yeah, ako poa. Yeah, ako
So huyo madamu wa daycare amekwambia aje kuhusu mtoto? Unajua yeye ndo kama mama, yeye ndo amemweka mtoto.
Yeah. Yeah, ameniambia ako fiti. Sasa hadi vile unaona vile ako fiti, anakaa ni kama ako na mamake. Yeah, ako fiti nashukuru, anatumia dawa yake vizuri. Yeah, nashukuru sana.
So mimi okay, nimekuwa nikikwambia ukachukue mtoto huko daycare, lakini manze nilishikwa na homa, nikagonjeka kiasi, sauti ilipotea pia singeweza kufika huku. So leo nikaona nimefeel poa, ndo nikakupigia simu asubuhi ukamchukue mtoto juu nikakwambia nitapitia hapa.
Yeah.
Sijaenda kwa Hawa but nitaenda huko kwanza kabla uingie job. Unajua sasa hii matime ni mbaya ya kwenda job.
Ni kweli.
So nitakimbia kwa Hawa pia nikamchukue akuje aone mtoto kabla nini ifike, kabla hiyo time yako ya kwenda job ifike, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
So bro, hebu nieleze vipi maneno yako na Hawa. Unajua Hawa angekuwa hapa pia na mtoto mko naye na mtoto hapa hivi ingekuwa fine kabisa.
Yeah.
Sasa wewe unaonaje hata akija kuona mtoto nini tena nini za unaona kama wewe kama Chalo na Hawa wakati anakuja kuona mtoto uko na ile moyo bado ya kumsamehe ama bado una feel ugumu? Juu uliniambia ati nikupee time. Mimi nataka tu uniambie saizi hapa ndo hata nikimleta niwapee pia time ya kuongea nyinyi wawili juu haja yetu tuwaunganishe.
Yeah, unajua pia unaona mtoto kama huyu mchanga anahitaji mama, sawa, kukaa na mama, mapenzi ya mama si yangu peke yangu. Even though pia mi peke yangu pia siwezi mfanya miss mama yake kwa sababu namwangalia vizuri na kila kitu, lakini pia mapenzi ya mama ni mzuri, kitu ya maana sana. Sasa akikuja tukiongea, tunaweza ongea kama hata vile nilikuwa nimekuambia, bado ni mama mtoto wangu na bado nampenda kama bibi yangu.
Sana.
So kama atakubali kuchange, so ndio tukiongea, unajua kila kitu ni kusikizana tu na kuamua tu kama nitachange. Yeah, na kuonesha ya unajua si kusema tu nitachange na kusema tu. Kama uko yani unaonesha dalili ya nitachange. Yeah, I think we can work.
Anafurahia hivyo. Juu mimi haja yangu ilikuwa ni at least mko na family mzuri, mtoto mdogo hapa hivi. Na mimi haja yangu ilikuwa ni at least nitoke hapa leo kama ikiwezekana, kama Chalo nani wewe Chalo na Hawa mko pamoja. Mtoto usirudishe mtoto tena kwa daycare.
Yeah, si unajua ni mzuri pia ilikuwa ni one of my dreams na nilikuwa nafikiria sana about that. So tukiongea na yeye akikubali kuchange na akiona maybe kwanza unajua kitu mzuri ni akiona mtoto wake sahii na jinsi alivyo, yeye mwenyewe atamiss. Yo, hata lazima kuna kenye atafikiria, atamiss nyumbani na pia everything that tulishare pamoja.
Yeah.
Wenyewe. Lazima atamiss mtoto wake kwa sababu alisema unajua tangu akuwe mgonjwa, tangu mtoto akuwe mgonjwa amekuwa na wasiwasi. Anataka kuja kumuona, anataka kuja kumuona. Unajua yeye pia hawezi kuja huku peke yake.
Yeah.
Ananitegemea mimi ndo niende nikamchukue nimlete.
Yeah.
Sasa unajua leo nikimleta hapa hivi atafurahia sana kuona mtoto wake.
Yeah.
So mimi kitu ningependa nikwambie, juu mimi nilikuwa na pass tu nikasema ah, acha ni mtu wangu wa kamera, nikuje na mtu wangu wa kamera at least tukipass hapa tuongee na wewe pia tushare hii video na ma viewers pia waone mtoto.
Yeah.
Juu wengi wao wamekuwa wakitamani kuona mtoto, unaona.
Yeah.
So ndio tuende tukamuite, tukatafute Hawa, nipitie hapo place nilimwacha, nimchukue tukuje naye tena hapa hivi tu aone mtoto na pia niwaachie time pia mweze kuongea. But kama vile umesema okay, kuna possibility yako mkishaongea ya Hawa kurudi, pia unajua si furaha kwangu peke yangu, lazima pia pale hivyo watu wengi pia watafurahia kwa uamuzi yenye umefanya.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa sababu Hawa saizi anaumia, place yako anaumia sana.
Yeah.
Unaona? Na mtoto pia, health ya mtoto pia ni muhimu, inataka maparents wote wawili wakuwe pamoja.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Unajua mkiwa pamoja at least akili zenu zitafanya vizuri, mnasaidiana kulinda mtoto.
Ni kweli.
Mtoto akigonjeka, mama ako pale, wewe unajua uko kazi, mama ako pale, anatake hiyo action haraka haraka. But tuseme mtoto amegonjeka na ako kule daycare, yule ako na watoto wengi, si wako peke yake.
Ni kweli.
Sasa kabla take care wale wengine ndo wafike kwa huyu wako, manze inaweza kuwa too late na mtoto maybe ni mgonjwa kiasi mbaya na apasi hivyo, si poa, si ndio?
Aya, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli yako. So nitashukuru kwa sababu pia ukiona mtoi yani as in hata si hata wacha hata mtoi, yani as in kukuwa na family together na mtu mwenye nimezaa na yeye pia unajua sahii niko sure hata mtoi amechoka kuniona mimi peke yangu bana, anashangaa kwani huyu ndo mum na huyu ndo dad peke yake, mbona hakuna mum, mbona sioni hata mum nia, unajua ni mtoi pia. So like nashukuru pia, nitashukuru ukimrudisha nitashukuru na nita appreciate sana kwa viewers pia, kwa watu wenye wanafuatilia, wenye wanataka pia turudiane. Yeah.
Okay, hiyo iko poa pia. Alafu kuna pia sijui kama unaelewa hii law yenye inasema mtoto akiwa mdogo kwa mchanga anafaa kupata ile malezi kwa mamake sana sana hadi akishafikisha umri wa miaka 18, akishafikisha umri wa miaka 18 anafaa kurudi kwa baba.
Yeah.
Baba anaweza sasa take care of huyo mtoto, si ndio?
Yeah.
But sasa hizi sisi hatungependa hiyo law ifanyike sasa hizi since wewe kulingana na wewe vile unaongea ni kuna like tuko 99% that ni Hawa atarudi kwa nyumba. So mimi kitu naomba manze ni msameheane. Makosa alifanya ndio, yenye makosa yake yenye alifanya ni kubwa, lakini kila mtu hata unajua kila mtu ana makosa. Hatuko perfect. Sasa pia unaelewa hiyo.
Yeah.
Anaweza kuteleza akosee, lakini sasa saizi manze umuelewe tu, unaona, mrudishe tayari ashapokea kichapo pale nje. Mrudishe at least hata kuna wenye atafurahia pale hivyo, at least awapigie simu waambie, "Eh, manze mmetufurahisha vile, ama wewe Chalo umetufurahisha vile umeamua umefanya uamuzi wako.
Okay.
Umeona mama anateseka, mtoto pia anateseka, anataka mamake," unaona. At least kuna wenye mnaweza hata hiyo kazi yenye unafanya unaweza at least unaweza angukia kazi zingine muhimu kuliko hiyo. Na pia bora tu ndoa yenu iendelee safi bila any problem, unaona.
Yeah.
Yeah. Sasa wewe kitu yenye utafanya nikija na Hawa hapa, just talk to her, mwambie achange kama ako ready kuchange so that muendelee pamoja. Mimi nitakuwa nikikeep kuja kuangalia nikipea watu update. Kama amechange totally, that will be good. Na achane na mambo na Abdi, si ndio?
Yeah, ndio maana hadi mimi nilikuwa nafikiria hivyo, ndio maana hata ilikuwa ile siku nimekwambia mambo na DNA na Abdi tuache. So if she's ready to change, kwa sababu hiyo ndio mimi nataka zaidi. Mimi akili yangu yote iko kwa Abdi na nini sijui na DNA na what all that shit. Yeah, akili yangu iko tu hapo tu kwa yeye achange na tuishi pamoja kama before. Akuwe mke mzuri. She has to be a good mom for this kid. Yeah.
Hata huyu Abdi hata inafai tu ni juu mimi si aliniambia tu nimpe siku 3 ati atakuja Nairobi alafu akuje huku. Hizo siku 3 si zilishapita kitambo, unaona?
Yeah.
Nikijaribu kumpigia hapatikani sasa. Sasa mtu kama huyo hatuwezi mtegemea, hata heri tuachane naye, bora tu Hawa change, achane na story ya Abdi, achange kila kitu chake, namba, kila kitu achange, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sawa, acha Tutafute, mimi nitatoka tu hapa niende nikamtafute Hawa nikuje naye.
Okay.
Then niwapatie time muweze kuongea.
Okay.
Na mtoto ashaanza kula, ni kama ako njaa.
Yeah, ni kama Yeah.
Eh? Ashakula kitu kweli?
Amekula.
Amekula?
Yeah.
Sawa. So guys, thank you so much for your time. Thank you so much. Thank you so much. So naomba mtuone kwa next video nikienda kuona Hawa. Naenda kumchukua tuone, tuwapee time na Chalo aweze kuongea kama watarudiana. Asanteni sana.